Kampuni za bima zinaendelea kukadiria hasara na jinsi watakavyotoa malipo katika sehemu ya kiingilio iliyoshika moto katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA. Hata hivyo, kulingana na halmashauri ya viwanja vya ndege KAA, shughuli za usafiri zinaendelea kurejea kama kawaida yake, huku wakinakili ongezeko zaidi la abiria wanaosafiri kutumia uwanja huo. Ali Manzu anaarifu jitihada za halmashauri ya KAA siku 12 baada ya moto mkubwa kuathiri usafiri katika kiwanja kinachotegemewa zaidi kuunganisha usafiri katika kanda hii ya Afrika Mashariki.
Tumerudia shughuli za kawaida. Siku ya mwanzo ambayo tulifunga kiwanda tulipata abiria kama 3,900. Siku ya pili yake tukapata 18,000, nyingine 19,000, 14,000, baadaye 19,000.
Ni kauli ya msimamizi mkuu wa uwanja wa JKIA akizungumza nasi, huku licha ya changamoto za kuchelewa kwa usafiri kwa baadhi ya abiria wanaosafiri nje ya nchi. Halmashauri ya viwanja vya ndege nchini KAA inajitahidi kuziba pengo la misongamano ya watu, huku maeneo yaliyotengea upokezi na usafiri wa nje ya nchi yakifurika nyakati za usiku na alfajiri. Katika sehemu ya uhamiaji ambako usajili wa wasafiri kutoka na kurejea nchini, wasafiri wanasaidiwa vyema, huku idadi ya wasimamizi ikiongezwa ili kupunguza muda wa kuhudumiwa. Halmashauri hiyo imesema inaazimia kuviondoa vyandarua vya wasafiri ambako wanakusubiri usafiri wa ndege katika wiki 3 zijazo.